Kipindi cha Julai 22 hadi Mei 2023 ilipokea kiasi cha shilingi 12 bilioni 248 milioni 139,038,472 shilingi na senti 92 kutoka serikali kuu, wafadhili mbalimbali na mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambapo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji katika sekta za afya, elimu na utawala, ambapo fedha hizi ni kwa ajili ya shughuli zifuatazo.
Mtazamaji, bila shaka hujambo, karibu tena ndani ya Monduli Online TV na asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii leo tumekuwa na ziara ya kamati ya siasa mkoa wa Arusha chini ya mwenyekiti wake ama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Steven Zelote, ambaye ameitembelea wilaya ya Monduli na kupokea taarifa ya utekelezaji 2022 2023 ambaye mapema ilisomwa na mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari katika ofisi za mkuu wa wilaya wilayani Monduli. Na baada ya hapo wametembelea miradi kadhaa ndani ya wilaya ya Monduli, na miongoni mwa miradi iliyotembelewa ni pamoja na jengo jipya la utawala la halmashauri ya wilaya Monduli ambalo limekuwa sehemu ya kuifanya wilaya hii ya Monduli kupongezwa na ziara hii ama na mwenyekiti huyu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuridhia kile ambacho kinaendelea kufanyika kwenye jengo hilo la halmashauri ya wilaya Monduli. Kadhalika wametembelea majengo mawili ya hospitali ya wilaya ya Monduli, lakini wametembelea majengo ya shule katika shule kongwe ya wilaya ya Monduli, shule ya mazoezi, ambapo takriban milioni 60 zilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuboresha majengo ya shule hiyo, lakini kadhalika jengo jipya linalojengwa katika shule hiyo. Baada ya hapo kilomita kadhaa mpaka katika kata ya Monduli Juu na kukagua mradi wa maji katika kijiji cha Ingwiki pamoja na mradi wa shule mpya ambao katika miradi inayotekelezwa mwaka 2023 katika wilaya ya Monduli inawezekana ikawa ndio mradi wenye gharama kubwa zaidi kuliko miradi yote, shule ya msingi mpya inayojengwa katika kijiji cha Marete katika kata ya Monduli Juu. Baada ya hapo wameweza kutembelea eneo la dampo la wilaya katika kata ya Meserani na baadaye kuwa na kikao cha majumuisho ambako katika kikao hicho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Steven Zelote alizungumza katika kikao hicho na kuipongeza wilaya ya Monduli kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kumpongeza pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutekeleza ahadi zake kwa wananchi wa wilaya ya Monduli lakini pia kwa wananchi wa Tanzania. Karibu mtazamaji kuona kile ambacho kimejiri katika ziara hii ya kamati ya siasa mkoa, ikiwemo pongezi hizo ambazo zimetolewa kwa wilaya ya Monduli kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
La ujumla niseme tu kwamba tumeona kazi nzuri zipo zinazofanyika. Nimevutiwa sana na jengo la halmashauri hilo, wala simumunyi maneno pale lilipo tu ni kielelezo kwamba kuna mazuri yanayofanyika ndani ya wilaya ya Monduli. Lakini pia nimefarijika kwamba dalili ile ya thamani ya miradi si mbaya, japo maeneo mengine tunaona kwamba mnataka hela zaidi. Hivi huwa tunasema with little you do more. With less you do more. Kwa hiyo mjitahidi pia kuongeza ubunifu kwa sababu tunatembea sehemu nyingi tunakuta kiasi kile kile cha fedha. Tena saa nyingine tunakwenda kwenye very remote areas, kama ukienda huko Loliondo unakuta pesa ni zile zile, lakini imefanya kazi tena inayoonekana. Ukienda Meru kule unakuta pesa ni zile zile, imefanya kazi nzuri inayoonekana. Kwa hiyo mjaribu kushare uzoefu kati ya halmashauri hii na hii, mkurugenzi na mkurugenzi, mtaalamu, injinia na hivi na kadhalika. Inaweza ikawasaidia sana.
Tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa sababu bila hizi juhudi anazozifanya hata cha kuja kukagua tusingekuwa nacho. Tungekuwa tunaorodhesha tu makero, lakini yeye anaziondosha. Anapambana na umaskini, anapambana na magonjwa, anapambana na ujinga. Hayo ndio mambo matatu makubwa anayoyafanya na ndio tunayopenda yaishe, na anajitahidi. Of course, kwa siku moja na kwa wakati mmoja tu, kwa miaka miwili huwezi ukamaliza kila kitu. Kikifanyika kizuri sasa hivi akifanya, tukisha kiona kimoja bado tunatamani na vingine vizuri zaidi.
Tufikishe salamu zetu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais wetu Mama Samia. Kama ulivyosema, wilaya Kongwe yenye heshima kubwa kabisa ya taifa hili, lakini kwa bahati mbaya sana ulikuwa ukienda kwenye maeneo yake ya utawala yalikuwa yafanana na heshima ya Monduli. Kwa sasa tunaamini baada ya jengo hili kukamilika, makao makuu ya halmashauri na wilaya hii Kongwe yatakwenda kufanana sana ile heshima ya wilaya yenyewe. Shilingi bilioni 2.5 Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo serikali imezitoa zote ziko hapa, na kama ulivyoambiwa kwamba vifaa vyote vya ukamilishaji wa jengo hili tayari vimekwisha kununuliwa ama kulipiwa. Hata hizi paving za kuweka hapa chini tayari zimekwisha kulipiwa. Kwa hakuna kitu ambacho kinadaiwa. Maana yetu ni kwamba tunaamini kufika tarehe 30 mwezi wa 6 tunakimbizana ili jengo hili likamilike.
CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, kwanza nikukaribishe tena. Miradi mingi leo uliotembelea iko kwenye kata ya kwangu. Kwa hiyo maeneo yote uliopita leo ni kata ya Monduli mjini. Kwa hiyo ninatembea kifua mbele kwa sababu serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameitendea haki Monduli. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona mwenyewe kila mahali utakapopita leo utaangalia miradi ambayo imeletwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini kwenye kata yangu hii hapa unaona madarasa hayo. Changamoto hii ya choo kama mwenezi alivyonichomekea, basi nataka nikwambie nimechukua na nitahakikisha kwamba tunaona tutafikia wapi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sina cha kusema. Ni sisi kujipanga 25 kuhakikisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anarudi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Wananchi hawa wao wamezungumza kwa umbali wa kutoka hapa kwenda shuleni, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda nyuma ya huu mlima kuna kitongoji kingine na kuna watu ambao wanatoka kule kuja huku na wanakwenda shule ile ile. Lakini leo tuseme nini zaidi ya kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan? Tumpigie makofi. Huyu mama ni mama na ametuona si kwa hapa tu katika kijiji kata yetu, lakini wilaya yetu ya Monduli tuna kila sababu ya kumpigania Mama Samia Suluhu Hassan, na 2025 tuhakikishe tumemrudisha tena kwa mitano ili tuendelee kuona mabadiliko makubwa katika wilaya yetu hii ya Monduli.
Tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM wa Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maajabu haya yanayofanyika kwenye kijiji cha Emairete. Hatuangalii sana kwamba kama walivyosema wengine madiwani wengine, lakini tunaangalia nafasi na uhitaji wa sehemu husika. Ukijaribu kuangalia alichosema diwani mwenyekiti, ukiangalia tu nyuma kuna wengine ambao bado hata ni mbali wakitokea huko walikotoka kuja mahali hapa, lakini bado tunasema kwa serikali hii ya CCM bado wamewapunguzia sana safari na mwendo mrefu na mkusanyiko wa wanafunzi katika shule ile ya zamani. Kwa hiyo ndugu wana Emairete, kwanza pia niwapongeze kwa kujitokeza na kutegea kazi hii kubwa inayoendelea. Tunajisikia vizuri sana, na hata kwa waliotoa fedha hizi wanaona kwamba uko uhitaji mkubwa, na ninyi mmeonyesha uhitaji mkubwa wa shule hii.
Mtazamaji, jina langu zuri ni Obedi Emmanuel. Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kuiamini Monduli Online TV. Tupe kazi, tuite, tutakuitikia, nasi tutafanya kwa uaminifu wa hali ya juu. Karibu sana.